Ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakukuwamo katika moto ule. Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Amen. Ninajua ni saa 1:16. Sioni kama iliko just. Yawezekana ni saa 1:16. Sijui tungekamata muda gani kwa neno la Mungu, mwongozi wa ibada.
Maombi inakuwa 30 minutes.
Asante.
Amen.
Tumekwisha kusoma neno la Mungu kama vile tunasema hatuna vya mrefu vya kuzungumuza, lakini tunajua kama tuko katika kipindi cha maombi na tayari tumekwisha kuomba.
Amen.
Tunapokea sasa chakula cha uzima. Na habari ambayo tunamaliza kusoma ni habari ya mtumishi wa Mungu ambaye aliitwa jina lake Eliya. Na kabla tuzungumuze habari ya huyu Eliya, acha niwapatie kichwa ya neno ya jioni. Inasema hivi: Bwana haiko ndani, Bwana haiko ndani ya mpepeo. Bwana haiko ndani ya mpepeo.
Amen.
Tunasikia namna gani Mungu anazungumuza hapa na mtumishi wake, na alizungumuza na nani? Alizungumuza na Eliya. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 19 mstari wa 11 hadi 13 inatuzungumzia hii verse, watu tazungumuza habari ya watu wanne. Na hawa watu wanne tutazungumuza habari ya Eliya, tutazungumuza habari ya Ahabu, tutazungumuza habari ya Jezebel na tutazungumuza habari ya Obadia. Ni hawa watu ambao tutazungumuza katika hii shairi ambayo tunamaliza kusoma hapa. Wakati Eliya kama vile tunamjua alikuwa mtumishi wa Mungu, ni mtu ambaye alikuwa mtu kwanza kama vile sisi, lakini kupitia maneno yake, matendo yake, kazi zake alifanya mbele za Mungu, alimpendeza Mungu na akamheshimia Mungu na akamheshimisha Mungu. Maana kuwa mtumishi wa Mungu ama kuwa mcha Mungu sio kusema kama ni kutembea tu ama ni kujionyesha kama unampenda Mungu, lakini kama vile mcha Mungu, kitu cha kwanza ni kupendeza Mungu katika matendo yako. Ukishampendeza Mungu, umheshimishe Mungu. Ukishamheshimisha Mungu, utangaze injili ya Yesu Kristo katika mataifa wote, ili wajue ya kwamba hakika wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana sifiwe.
Amen.
Ni sharti kama mcha Mungu watu wakutambue kitofauti ya jinsi walikuwa wanakujua. Ama tunaweza kusema kujitambulisha kitofauti mbele ya watu kama vile mtumishi wa Mungu. Bwana sifiwe.
Amen.
Kama Mkristo aliyeokoka ni sharti watu wakutambue kitofauti, na kama watu hawayakutambua kitofauti, hauna tofauti na mpagani ambaye hajaokoka. Bwana asifiwe. Ni kusema ni sharti kwanza watu wakutambue kitofauti.
Amen.
Acha nikupatie mfano ya mtu ambaye alijitambulisha kitofauti. Mtu ambaye alijitambulisha kitofauti aliitwa Petro. Petro wakati walimkamata Yesu wakampeleka, wakati Petro alifika kwenye walikuwa wanatafuta kwenda kumsulubisha Yesu, Petro alitafuta kujificha ya kwamba yeye hayuko mwanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini mjakazi mmoja anapita, anamuona Petro tu, anasema unafanana ya kuwa na wewe ulikuwa uko mwanafunzi wa Yesu. Petro akamwambia la, mimi simjua hata ule Yesu. Ule wengine wakamwambia hata kutembea kwako Petro, mbona kunaonyesha ya kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Hata kusema kwako Petro, mbona kunaonyesha uko mwanafunzi wa Yesu? Hata ujifiche, watu watakutambua ya kwamba umeokoka. Amena.
Amen.
Hata ufichane, hata utembee katika giza, hata utembee nyuma ya nyumba, kama umeokoka, hata moto uifuchike chini ya hapa kwa mimi nasimama hapa kwa hii sima, uitie mchini, ile moto itapasua hii itapasua hii sima, itawaka sababu kuko moto. Moto haifichaki. Amena. Moto haifichaki. Moto ni moto. Ikisema mimi ni moto hata Kristo yeyote ambaye amebatizwa kwa maji mengi ni sharti watu wamtambue kitofauti. Huyu mtumishi wa Mungu ambaye aliitwa kwa jina la Eliya, Eliya alikuwa mcha Mungu. Eliya aliona wivu juu ya kazi ya Mungu. Eliya wakati aliona wivu, hata mvua ikakataa kunyesha katika Samaria. Eliya akakimbia. Wakati Eliya alikimbia, akaenda kujificha. Iko kawaida, kila kitu chochote kenye kiko mwensekirite ni sherti kikimbie. Hapa ninataka kusema kuwa mkimbizi sio upumbavu, kuwa mkimbizi sio dhambi, kuwa mkimbizi sio ushenzi. Lakini kama mtu anakuwa katika insecurity ni sherti akimbie. Hata nyama ya pori ikiwa katika insecurity inaweza kukimbia. Kama leo tuko hapa ni sababu tulikimbiaka kwetu, na katika kukimbia kwetu tuko tunakuya tunakimbia, ndio maana tuko hapa Ulaya leo. Donc kila kitu, kila mtu, kila nyama, kila insect yenye iko mwensekirite ni sherti ikimbie. Juu kila kitu chote kenye kiko mwensekirite ni sherti kikimbie kusudi kiponye roho yake. Salomo alikimbia mtoto wake akawa mkimbizi. Sababu mtoto ambaye anamzaa, mtoto wa Salomo alifuata baba yake aende muua. Na wakati Salomo aliona mtoto wake anamkimbiza, Salomo akakimbia kusudi akimbie ule mtoto, akawa mkimbizi. Eliya naye akakimbia mpaka Beersheba, Beersheba ya Uyahudi. Sababu gani Eliya alikimbia? Sababu alikuwa anafuatwa. Kama mtu anamfuata ni sharti akimbie. Baadaye akaenda njia ya jangwa. Huyu mmoja Eliya, wakati alikuwa katika Samaria, manabii wa Baali wote wakauawa. Manabii wa Mungu wakauawa. Wakati manabii wa Mungu waliuawa, Eliya akajikuta amebaki peke yake. Na kwa sababu naye walikuwa wanafuata wamuue, naye akakimbia. Na wakati Eliya alikimbia, Mungu akampatia sauti akamwambia, Eliya, kule kwenye ulitokeaka, kule kwenye ulikimbia, utarudia kule. Eliya akarudia kule kwenye alitokea ili aweze kukutanana na Ahabu ambaye alikuwa anamkimbia pamoja na mke wake Jezebel. Wakati alifika akamkuta Obadia. Obadia alikuwa mtumishi wa Ahabu. Akasema, Obadia, Nataka uende kumwambia Ahabu mwenye ananitafuta kama ataniua ya kwamba niko hapa. Obadia akamwambia, mtumishi wa Mungu, siwezi kusema ile maneno. Mfalme Ahabu alishatuma habari kwa nchi zote, anasema wakutafuta na kwenye watakupata wakuue. Sasa mie ninakujua Eliya, wewe Mungu anakupenda. Sasa nitaenda kuambia Ahabu hii habari. Nitakaporudia na Ahabu nikute ulishakimbia. Mimi ndio nitauawa pahali yako. Akamwambia kama vile Mungu aishivyo, sitakimbia, wewe mwambie niko hapa. Ahabu, Obadia akaenda akamkuta Ahabu, akamwambia nimemuona Eliya. Ahabu akasema umemuona wapi? Akasema nimemuona katika njia ya jangwa. Ahabu akakuya pamoja na Obadia katika njia ya jangwa akamkuta Eliya. Wakati Ahabu, mfalme Ahabu alikuta Eliya, akamwambia, wewe ndio unatabisha Samaria mpaka mvula isinyeshe. Eliya akamwambia, si mimi ninatabisha Samaria, lakini ni weye, sababu hausikii. Wewe na watu yako mnaabudu miungu mingine pahali ya kuabudu Mungu wa mbinguni. Haleluya. Aseme sababu mmefanya masikio magumu na mmemkataa Mungu, ndio maana mvua imekataa kunyesha katika nchi, katika Samaria. Akamwambia sasa, kusudi mvua inyeshe, nataka unikusanyie watu wa Israeli wote, na tutakutana nafasi moja, kutakuwa makutanano ambayo tutafanya maombi ya kumlilia Mungu na tujue ni Mungu wa kweli ni nani. Kama ni Mungu wa mbinguni, tutumikie Mungu wa mbinguni. Kama ni Mungu bali, tukutumikie Mungu bali. Mungu atusaidie sana. Na Eliya pale pale akaenda, mfalme naye akaenda akatuma habari kwa Israeli wote, akasema tutakutanana, makutanano ni kwa mlima wa Karmeli. Na wote wakakutanana kwa mlima wa Karmeli. Yaani manabii wa Baali walikuwa manabii 450 wakaenda kwa mlima wa Karmeli. Eliya alibaki peke yake, naye akaenda kama vile mtumishi wa Mungu. Akasema hata mnifanyizie njama, mimi nitakuwa hapo. Na wakati walifika pale, historia ilikuwa ndefu. Eliya hakungoja anaenda de gauche à droite wala kutafuna kinywa. Mara moja alisema, sababu nyinyi ni wengi, mimi ni mmoja, tujichagulie ng'ombe mbili. Na katikati ya zile ng'ombe mbili, manabii wa Baali 450 watakamata ng'ombe mmoja. Na mimi kama vile Eliya mtumishi wa Mungu ambaye ninabaki peke yangu, na mimi nitajitwalia ng'ombe mmoja. Manabii wa Baali 450 wakakamata ng'ombe mmoja, na ule ng'ombe mmoja wakamchinja chinja, kumchuna chuna kwa mlima wa Karmeli. Hapa ndiyo kunakuwa maombi ya kuomba Mungu ili ijulikane ni Mungu upi ambaye atatenda, na ule ndiye Mungu ataabudiwa na Waisraeli wote. Bwana tusaidie sana. Maana kama unasemaka huko mtumishi wa Mungu, Eliya akapenda awatie kwa examen. Anasema tufanye sasa mtihani, tuone ni nani ndiye anamtumikia Mungu. Sababu kusema Bwana Bwana sio kuingia katika ufalme wa mbinguni, lakini matendo ndio itatuingiza katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Na kwa mlima wa Karmeli wakati walianza kuomba, Eliya akawaambia, kwa sababu nyinyi ndio wa mingi, nyie mtaanza. Mwanze kuomba, mkamate ng'ombe mumchinje na mjenge madhabahu, na Mungu ambaye atawasha moto bila alimeti, bila brike, bila kitu chochote. Tuone Mungu tu, moto ishuke wa na irambe ile, ilunguze ile ng'ombe yenu, tutajua ule ndio Mungu wa kweli. Wakasema watu wote, wakasema Waisraeli wakasema ile ndio neno tulikuwa tunangoja, ile ni maneno ya bien sana. Akamwambia mjumwe mko katre sasa ngazi mimi niko mmoja, nyinyi mwanze sasa. Tu ni examen tuko tunafanya, tuone examen yenu ianze. Na walianza toka, Biblia inasema hivi, manabii wa Baali 450 walianza toka asubuhi mpaka adhuhuri, yaani depuis le matin mpaka magharibi. Ikafikia kwenye wako wanalia, e Mungu, Baali, Baali, Baali tusikie, Baali tuko hapa, Baali tusaidie, shusha moto ilunguze hii ng'ombe na ijulikane Baali ya kwamba wewe ndio tunatumikia. Miungu haisikiake, unachokea bure. Baali anasema bongo, mimi siko. Examen kati ya Baali ya wale ya yule ambaye anamtumikia Mungu na yule ambaye hamtumikie Mungu. Sababu mnaweza kutembea njia moja watu wawili, lakini nyinyi wote hamtumikie Mungu. Bwana asifiwe.
Tunaweza kutembea njia moja wawili, lakini kati yetu kuna umoja ambao unajua watu ambao walitisha watu hata wakatosha na unabii. Manabii wa Baali wakatosha unabii, na ile unabii ikatuma manabii wa Mungu wanauawa, wanaleta unabii ya uongo, na ile unabii ya uongo ikatuma manabii wa Mungu wenye kuleta habari nzuri ya Mungu wote wakawakata kwa vichwa, wakakata vichwa manabii wa Mungu wote wakawamaliza. Lakini wenye walikuwa wanasema kweli wanauawa, wenye wanasema uongo wanabaki wakamilifu, wanasema hawa ndio Wakristo. Kwa kuona ya watu, kwa macho ya watu, mimi kutazama kwangu ninaweza kuona mama Claudine ndio mzuri, lakini wakati Mungu ataangalia anakuta bibi ya Kefa Alise ndio mzuri. Sababu mimi mwanadamu najua nje, mimi sijui ndani. Lakini Mungu ambaye aonaye ndani kwa siri anajua kati yangu na wewe, wakati ataleta jijima ni nani ambaye anasema kweli na nani anasema uongo. Watu walijua ya kwamba manabii wa Baali ndio manabii wa kusema kweli, na wakajua manabii wa Mungu ndio manabii wa uongo. Lakini kwa mlima wa Karmeli sasa ilibidi wajue sasa ni nani mtumishi wa Mungu kati ya wale watu wawili, wakati watakapofanya examen. Wakati mtihani ilianza, manabii wa Baali wanamlilia Mungu wao ama wanalilia miungu yao, lakini miungu yao haikujibu. Ikafika kwenye nabii wa Mungu, Nabii Eliya anawaambia iko sawa, Mungu wenu alienda safari, wala iko sawa Mungu wenu anasinzia, wala iko sawa Mungu wenu iko okipe, lakini mjimulie sana ndio Mungu wenu asikie. Anaanza wazihaki, anaanza wacheke, na wakasema wakajikatakata mawembe, visu, damu zikawavuya, lakini Mungu wao hakusema. Wakati Eliya naye alianza akasema basi mnamaliza, wakasema ewa tunachokea hapo. Akasema acha na mimi sasa nianze. Yeye akasema maneno matatu ijulikane. Akasema Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, ijulikane ya kwamba mimi Eliya leo ni mtumishi wako. Haleluya. Ijulikane ya Mungu. Akaanza jina moja, akasemaka Mungu, akasema Mungu wa Abrahamu, Mungu wa mtoto wako Isaka, Mungu wa Israeli ambao Waisraeli wamekukataa wanafuata miungu, Mungu wa Eliya, kama mimi niko hapa kama vile mtumishi wako, ijulikane leo ya kwamba Mungu wetu ninatumikia. Biblia inasema pale pale alikambia na watu, mkamate mapipa maine ama ngungulu ine, akachimba mchimbe na mifereji mumwangie katika ile mifereji. Wakakamata ngungulu ine wakamwangia ndani ya ile mifereji. Kumwangia ndani ya ile mifereji, akamwambia muvifanye mara tatu, ngungulu ine mara tatu, safe ngungulu 12. Wakamwangia pale. Akaleta makuni, mumwangie na kumakuni, mumwangie na kungombe, aseme mai ikajaa pale, kama unaonaka kama vile unaweza lunguza hii neige ya blanche yenyewe inakuwa hapa Canada. Watu wakasema hata vitoka hapo. Hao wenye hawakutia mai, ngombe haikulungula, aya yenyewe na yala mai hivi hayo italungula. Aseme wakaona wakati alisema ile habari, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, Mungu wa Eliya ambaye niko hapa, moto aseme ikashuka ikaramba vile vyote na madhabahu na mai vyote vikakauka. Haleluya.
Amen.
Mungu hayawezaka kupata esheki. Mungu asikudanganye.
Amen.
Mungu haeshuaki. Hata ufanye nini, hata Mungu hawezi eshue, ama Mungu hawezi kupata esheki. Wakati alimaliza moto inalunguza inalunguza, Eliya akasema mnikamatie sasa wale manabii wa Baali, muone kisi mimi nataka kuwatengeneza. Akakamata yote kata de sasa ngati, akawashusha kwenye kisima wote, akawakata vichwa. Akarudia sasa, Eliya anataka enda kupumzika, kumbe njoo sasa anaingia katika magumu. Wakati unamtumikia Mungu kwa kweli, ni shetu upate problem, ni shetu ujaribiwe, ni shetu pigwe vita.
Hallelujah.
Na kama huyatumikia Mungu hauwezi kupigwa vita. Unaona hembe kama ingali hembe kitoto haiwezi kulumia, lakini hembe ikianza kuzaa matunda inapata majeraha sababu imezaa matunda.
Watoto, kila mtoto atapika, anapika lijiwe kusudi mwembe anguke naye akule kwa ile hembe. Ndio maana kama una hauyatumikia Mungu kwa kweli, hautapigwa vita. Lakini kama ulishaingia katika kazi ya Mungu, ukishaingia katika kazi ya Mungu, njoo vita sasa inaanza. Njoo vita yako inaanza. Unaanza vita ya kiroho. Hata maadui zako wanajiinua kwa ajili ya kazi ya Mungu yenye unafanya. Wakati uko unatumikia Mungu na majina zote haukukuwa nazo utazipata sababu unamtumikia Mungu. Lakini wakati ulikuwa hujatumikia Mungu, zile majina hautazipata. Ndio maana watu wengine leo wanazuiliwa na wengine hata kuingia kanisani. Wako bloqué. Zaidi kama mtu iko na roho teketeke. Kuna watu wanaweza kukupiga bombe mkanisa, unasema na mwaile kanisa sitaingia kama tena. Lakini ujue ya kwamba kuna mtu ambaye unatumikiaka ndani ya ile kanisa, lakini unatumikia roho yako. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wakati Elia alikuwa anagombana, Elia hakugombaniaka, hakujigombaniaka yeye peke, lakini Elia aligombania wana wa Israeli sababu waliacha Mungu na kaua manabii wa Baali. Baadaye akachoka. Elia alifika kwenye anasema, "E Bwana, mimi nachoka na Mungu, sitaki tena niendelee katika kazi yako, naomba sasa nikufe." Elia akalomba kukufa, akalikuwa desi, sitaki tena kazi ya Mungu. Kuna vitu ambavyo mingi tuko ndani ya kanisa vinaweza kukufikia, vinakwambia toka leo sitaingia tena, sitaingia. Unakuwa desi na vya kanisa vinakutoka ndani. Usipojipa moyo usogea mbele, hautaendelea tena katika kazi ya Mungu. Mungu wa mbingu atusaidie sana na Mungu atuhurumie. Kuna watu wanaweza kukuvunja moyo na unashindwa, hautaingia tena ndani ya kanisa, unazuiliwa. Lakini ujue kama kwa Mungu hakuna sababu aseme fulani ndiye alinizuiaga kuingia ndani ya hekalu. Hapana, umejizuia mwenyewe, hakuna mwenyewe kwa Mungu hakutakuwa sababu hata yoyote. Ndiyo maana Elia wakati alitembea, wakati Jezebeli alimtafuta muue, Ahabu alipoona vile vilifanyika, akaenda kuambia mke wake Jezebeli. Kamwambia Jezebeli, Elia amewasha, Mungu amemtumia moto na moto imeramba madhabahu na ng'ombe, lakini kumaliza ameua manabii wote wa Baali. Jezebeli akamtumia message akasema, Elia, vile vile umefanya wale manabii wa Baali, na wewe kesho nitakufanya vile vile. Akalapa. Elia akasema mimi nakufa, ndafanya yomwe nikimbie tu kusudi nisove maisha yangu. Elia akakimbia, lakini alikuwa mtu mwenye anatumikia Mungu. Pourquoi alikimbia? Alikimbia sababu anaona kifo. Kifo kwa mbele yake. Elia akaomba akimbie. Na ile kukimbia alikuwa anakimbia nini? Anakimbia sababu kwa insecurity. Wakati alikimbia akaambia Mungu, na vyako vyote mimi naviachia. Akalala chini ya mti ya mrehemu, akapumzika, akasema, Mungu, sasa nimemaliza misio yako, naomba nikufe. Elia usingizi, Mungu anamwambia, we utakufa, bongo yako hautakufa. Aseme malaika akakuya akamgusa, aseme Elia, lamuka ukule na ukunywe, maana safari ni ndefu. Haleluya. Na wewe Mkristo usivunjike moyo, safari ni ndefu, tungali mbali.
Amen.
Bado hatujamaliza safari, tungali mbali. Tungali mbali. Elia pale akakula na kunywa akalala tena. Na nani alimletea chakula? Ni kibombobombo, anatoka juu anamletea chakula. Elia anakula, anakuta mkate kwa kumafika, ingali bangali banaishofe, anakuta ikibuyu ya mai, anatia mkinywa. Ile chakula yenye Elia alikulaka ilitumaka anatembea 40 jours mpaka kufikia kumlima ya Mungu. Kutoka Beersheba kwenye alikuwaka Elia mpaka kumlima Horeb, mlima wa Mungu, alitembea 40 jours. Na 40 jours ni ile chakula tu Mungu alimtumiaka. Usiki, hakuna impossible kwa Mungu. Kwa Mungu yote ni possible.
Amen.
Hakuna impossible, hakuna échec mbele za Mungu. Kwa Mungu ni réussite tu.
Amen.
Elia wakati alienda kwa Mungu, alienda kumlima wa Mungu, aseme akapita, akafika kwanza karibu na pango. Karibu na ile pango, il faudrait Elia alale usingizi. Mungu ndio Mungu ni wa ajabu. Acha nikwambie, usicheze na Mungu. Mungu anajua pourquoi Elia anakimbia. Mungu ndiye alituma Elia mission. Mungu ndiye alimuautorize kuomba na aombe pamoja na manabii wa Baali. Lakini ajabu kubwa ni kwamba Mungu tena anamuuliza Elia, Bwana Elia, uko unafanya nini pale? Mungu yeye anamtumia sauti, anamwambia Elia, uko unafanya nini pale? Mundoto kwanza Elia akamwambia Mungu, nimepata wivu ya kazi yako. Kwanza wana wa Israeli wamevunja agano yako, wanakataa, wanaanza kuabudu miungu. Ili ilikuwa po ya kwanza. Kitu cha pili, manabii wote wa Mungu wameuawa. Kitu cha na mimi mwenye nimebakia, mimi ambaye nimebakia, na mimi wananitafuta kusudi waniue. Sasa Mungu, naona nitaendelea vile haya. Mungu wakati asubuhi kuna kucha, Mungu akasema wende kwa mlima Horebu, tutazungumza na wewe Elia. Elia yuko kumlima, yuko anachunga Mungu. Mungu anamwambia huko unafanya nini pale? Mungu alishamtuma kumlima. Tena Mungu anamwambia huko unafanya nini pale? Mungu sasa na wewe kwa jioni ya leo anakuuliza huko unafanya nini pale kwenye unaikata? Huko unafanya nini pale? Ni Elia. Elia alijua misio ya Elia kutoka Beersheba mpaka kwenda Horebu. Alijua pourquoi Elia alitoka huko Beersheba ndaka msiku 14 huko unatembea ndugu yangu. Pupa papa, na Mungu ndo anakuambia tembea. Sasa unafika kwenye Mungu alikwambia, kesho ulishafika, Mungu anakuambia huko unafanya nini pale Claudine? Mungu ule huko unafanya nini pale? Elia si ni jaribu hii, ni Mungu ndio ninatumikia wala ni mtu? Mungu ndio ananituma niende ni Mungu kwa mlima Horebu. Tena ananiuliza huko unafanya nini pale? Horebu naye Elia kuchoka anamwambia niko hapa sababu ya wivu ya kazi yako. Wewe unatuma niko naenda nakimbia hivi Mungu. Sasa manabii wote wenzangu waliuawa, ninabakia peke yangu. Waisraeli walikatana neno lako, agano tu mlifanya nao wote, na mimi nikasikia kisirani, na ndio nikasema juu ya kazi yako mimi nakimbia, na mimi nasema nikufa. Aseme Elia hutakufa, tunataka kuzungumza na wewe. Uningoe kesho utapita. Mungu hakukuwa ndani ya mpepeo. Wakati Mungu aliambia Elia ni tutakutanana, Elia akachunga Mungu. Mungu aseme akatuma mpepeo kubwa, ikavunja miamba, ikavunja majiwe, ikaangusha miti, mtete donc zaruba moya kabambi sana. Elia akawazia humu ndio mwenye Mungu anaveni. Sasa vile unaona michiku inatikisika. Elia akaona mpepeo inaisha, hakuna ule Mungu. Elia anasema afere hii. Kukakuya tremblement de terre, mtetemeko inatingiza dunia mzima. Elia akasema marawa Mungu iko humu ndani. Mungu haiko. Kukakuya moto, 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 ile moto ya kulunguza, moto kuna yoni inawaka rouge. Mara akasema humu ndio Mungu iko. Bongo Mungu haiko ndani. Kukakuya sauti kapata pa Elia. Huko unafanya nini pale? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wakati wa shida hautamuona Mungu. Problemu zote utakuwa nazo hautamuona Mungu. Lakini wakati sasa unakuwa muraha ndio Mungu naye anajipresent. Jina la Bwana. Interface ya Mungu inakuyaka nyuma. Anaacha kwanza utatalike. Uende de gauche à droite, ukose na msaada. Ukose hata na chakula na nafasi ya kuvana. Pale ndio kwenye Mungu sasa naye anaintervenir. Mungu wa mbingu atusaidie sana. Mungu hawezi kukuintervenir wakati ungali muraha. Utasema no, nilikuwa ningali na derrière sekuru ya. Nilikuwa ningali na lipapa ya kuvaa. Umeacha kwanza ukose lipapa, utembee miguu chini na huko Ulaya. Mungu ataintervenir juu yako. Hauna tena rafiki, hauna tena mzazi, hauna tena ndugu, hauna tena wa kukujongelea wewe. Unajikuta wewe peke, unakuwa tu wewe peke. Hauna hata mwenyewe unaweza tena kulomba shauri. Pale sasa Mungu anaintervenir, anajua utajua Mungu alifika. Haleluya. Lakini kama ungali na Mungu mwenyewe utaomba shauri na kachakula na vingine, Mungu hawezi intervenir. Na ndio maana siku za mwisho zitakuwa namna hii. Wakati tunaona mavita, tunapigwa vita, tungali tunaona raha, tungali tuna problem, Mungu hatafika. Mungu atamwela wakati tunakuwa mluyenge. Aina luyenge ya bien, kila mtu anakuwa mzake, haukumbuki tena jana, haukumbuki tena nguo, haulie tena mtoto, haulie. Donc anasema hapa ndio kwenye sasa Mungu atakutokea, sababu hauko tena mshida. Na ndio watu wengi watangamia. Bwana tusaidie sana. Elia wakati alikuwa mproblem akasema na vya Mungu mimi naviacha. Labda wewe na mimi na sisi tulishakasema vile siku moja. Tunaona tunachoka. Huku naomba vya mingi hakuna solution. Unasema huyu Mungu sasa ataintervenir siku gani?
Wala atanijongea siku gani? Unakuwa desi na vya Mungu, unakimbia. Lakini ile wakati unakimbia ndio wakati sasa Mungu yuko anakuja. Amena. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ile wakati uko unakimbia ndio wakati ya Mungu. Ndio sasa Mungu anataka intervenir. Ndio wakati Mungu anataka kuzungumza na wewe. Na mashida zote hautamuona Mungu. Wakati moto ilikuwa, wakati mpepe ilikuwa, Mungu hakukuwaka. Mtetemeko Mungu hakukuwaka. Moto Mungu hakukuwaka, lakini anakuja mwisauti imwe yapata. Unafanya nini pale Elia? Nimesikia wivu wa kazi yako Mungu, na ndiyo maana niko hapa. Anasema Elia, hautakufa, utaendelea kuishi. Nenda sasa utie mwingine ambaye atakuramplace, ndio sasa ndakupeleka, wala hautaonja mauti, lakini utanyanguliwa. Haleluya.
Amen.
Elia hakuonjaka mauti, hakukufa. Elia yeye alinyanguliwaka, akaenda na mwili yake na roho yake yote, sababu alimtumikia kwa Mungu kwa kweli na haki. Kama utatumikia Mungu kwa kweli na haki, Mungu atakulipa. Na ukidanganya pia Mungu, Mungu atakulipa. Sababu kila mtu atalipa na sawa sawa na jinsi alitumikia Mungu. Usitumikie Mungu sababu yangu mie Floribert, hapana. Hautanitumikia mimi, utamtumikia ndio Mungu wa mbinguni. Usitumikie, usiwaze kama wakati unakuyaka juu ya Teo. Jamais. Kila mtu anakuya hemelea roho yake. Ni kama vile tunaingia msuperstore. Kuingia msuperstore hakuna mwenye anahemeaka mkikapo ya mwenzake. Wewe ukipita kule na mimi napita pale tu, hatutemelea nyumba moja. Walaki kila mtu iko hapa na kikapo chake, vya utabeba kwako haiko ndio vya utabeba kwangu. Wale ambao wanamtumikia Mungu, Mungu anawajaza Roho Mtakatifu.
Amen.
Akishawajaza Roho Mtakatifu, anawapatia makarama mbalimbali za kumtumikia. Bwana tusaidie sana. Na kama haujajazwa Roho Mtakatifu na hauna karama, maanake Mungu hayakutumikia, hayakutumikisha. Karama ziko nyingi ndani ya kanisa. Kuko karama mingi, kuko karama za unabii. Unaweza kuwa hauhubiri lakini uko nabii. Na unaniletea ile unabii, mimi naisema kwa mazao, mimi naweza ona kitu kama vile nabii. Mimi naipelekea Teo. Sasa Teo anatoka pale anakuja anasema, "Eh bwana, Mungu amesema hivi," na watu wanasema Teo anaonaka, kumbe ni unabii, nilimpelekea unabii, lakini sikutaka mimi unione, lakini nataka ujue. Kuko wengine wanaleta unabii wanataka ndio wajulikane kushinda mchungaji wa kanisa. Mungu atusaidie sana. Lakini watu wanacomplainaka, wanaweza kujikomplete. Kama huyajikomplete haujajua kazi ya Mungu. Ni kusema ndani ule mwenye amekutanana na Mungu. Kama mtu ni mtu wa Mungu, utamjua kwa matendo yake. Hata kwa mwendo utamjua, hata kwa masemo utamjua, hata kwa kutembea utamjua, hata kwa kuwaza utamjua. Waombaji wengi walikuwa wanajulikanaka juu ya kutembea tu. Aseme, ule ni muombaji. Kwetu zamani Kongo DRC, zamani walikuwa kama wanajua wa Protestant pasteur. Wanakuambia, unaangalia kafio tu unasema, kale ni kaporo haukutakaweza. Ni ka Pentecostiste kale. Walikuwa wanaogopa bafia baporo sana. Kitu ya kwanza ilikuwa kukaona kanatia kitambala mkichwa. Kitu ya pili kanafunga vikwembe. Unakaangalia tu, kale ni kaporo. Mbona mporo bule? Lakini kwa macho ya watu uko mubaya. Lakini kwa macho ya Mungu uko number 1. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ni heri kujulikana na Mungu pale ya kujulikana na watu. Mungu wa mbingu atusaidie sana. Hata kama haunijui, lakini kama Mungu ananijua, ile ni petit problem kwa Floribert. Acha wewe unichukie, lakini Mungu wa mbingu anipende. Acha wewe unishushe, lakini Mungu aniinue. Acha wewe unitie kuplasi ya nyuma, lakini Mungu anitie kuplasi ya mbele.
Amen.
Neno la Mungu libaki kwenu na kwangu. Amen.
Amen.